Wafanyabiashara wa magari zaidi ya 150 wameanza kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda la kuwataka kwenda katika eneo la Kigamboni kwa ajili ya kupatiwa maeneo ya kufanyia biashara za magari kabla ya Januari mwakani. Hamisi Suleiman anatuarifu zaidi.
Wafanyabiashara hao wamejitokeza kwa wingi ikiwa ni siku moja baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kukutana na viongozi wa Baraza la Biashara la Taifa kuunga mkono wazo wa biashara magari kuhamia katika eneo la Kigamboni. Wa wilaya ya Kigamboni Hashim Gandiro akizungumza na waandishi wa habari amesema mpango huo utawezesha Kigamboni kuwa kituo cha kimataifa cha kuuzia magari, lakini pia kitasababisha maendeleo ya haraka katika wilaya hiyo mpya ya Kigamboni.
Kuna yule mmiliki wa yadi ambaye atahitaji kununua, tutakuwa tuna room ya yeye kununua kwa keshi, ambaye atalazimika kulipa 30,000 kwa siku ya mita. Lakini kuna yule ambaye hana uwezo wa kulipa keshi kwa awamu moja, huyo atalazimika apewe miaka 3 akiwa amelipa hiyo 300,000. Lakini baada ya hapo kutakuwa kuna mkataba ambaye atalazimika kulipa nusu dola kwa kila mwezi.
Kama tulivyozungumza, limepangiliwa kwa huduma zote muhimu. Katika eneo hili kuna sehemu za makazi, kuna sehemu za biashara, kuna sehemu za mahoteli, kuna sehemu, yani hili ni eneo ambalo limeaccommodate kila kitu. Kwa hiyo vile vile ninatoa wito huu, ni fursa hata kwa bwana Chicago, kama anataka eneo la kutengeneza hoteli, eneo la kutengeneza hoteli ipo, sehemu za restaurant zipo.
Niseme kwamba hii ni fursa nzuri sana kwa wilaya yetu ya Kigamboni. Ndio maana tuna kauli yetu tunasema Kigamboni mpya na fursa za maendeleo. Hizi ndio fursa za maendeleo. Kwa hiyo niseme kwamba ujio wa huu mradi, ujio wa huu uwekezaji kwetu sisi ni fursa nzuri ya maendeleo. Kwa nini? Punde watakapokuja hawa wawekezaji katika wilaya yetu ya Kigamboni, tunasema kwamba wananchi wetu wa Kigamboni wataneemeka. Kwanza ajira zitapatikana, lakini vile vile tutakuwa na makusanyo mazuri sana ya kodi.
Baadhi ya wafanyabiashara waliofika kuonyeshwa maeneo hayo wameunga mkono kuhamishia biashara hiyo Kigamboni, huku wengine wakiomba kupunguziwa gharama za square mita, lakini pia wakiomba kuboreshewa haraka kwa miundombinu ikiwemo ya barabara.
Kwa sisi ambao tuna custom bonded warehousing, hata watu wa TRA watakuwa sasa wako pamoja. Mteja anapolipia gari yake, ushuru unalipiwa, maana yake mkuu wa mkoa ametuambia pia na benki za kuwemo humu ndani. Kwa hiyo kila kitu kitakuwepo hapa hapa ndani. Mteja anaenda analipia benki, gari inalipiwa ushuru, mtu wa release wa TRA anatoa release, mtu anaondoka na gari yake.
Kwa hiyo muda ni mdogo sana kutokana na uwezo na uchumi wetu ulivyo umeshuka. Biashara hakuna huko tulipokuwa mjini, hatuuzi magari, pesa hakuna. Kwa hiyo shida inakuja, tupewe muda mrefu zaidi, maana tukija huku inabidi tuzungushe uzio na tujenge na ofisi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.